Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, Harmonize apata kichambo heavy kutoka kwa mashabiki. Wengine wamuita dunga dunga. Yes guys, anyway, na hii ni baada ya Harmonize kushare kwamba amefanya kolabo mpya na Aslay. Kama mnavyojua Aslay kwa muda mrefu alikuwa hajafanya nyimbo, haja kuwa hewani kwenye mitandao na sehemu zote. So karibia wiki hizi mbili ameanza kutrendi, anatoa video zake kwenye YouTube channel yake, anaelezea matatizo aliyopitia, changamoto alizopitia na vitu ambavyo sasa hivi anataka ajirekebishe, na amekuja upya. Sasa kabla ya hapo, wimbo wa kwanza kabisa ambao ameutoa ni wimbo ambao amefanya na Aslay, na leo basi Harmonize ameshare video zao hizo, ameshare picha zao hizo ambazo ameandika hivi. Baada ya kushare hizo picha akaandika hivi, akasema God bring back smile to every hustlers. Yani Mungu urudishe tabasamu kwa kila mtu anaye struggle. Tunakuachia wewe tarehe 29 mwezi wa 11 history, akaeka akamtag Aslay. So watu wakaanza kukomenti za kumchamba. Mwingine huyu akasema hivi, Harmonize, mimi nakushauri piga kazi, angalia mziki wako tu now. Usipambane kwa kutaka kuprove wrong maadui zako ama wanaokusema vibaya, bali ungeongeza bidii katika kupiga kazi. Japo pia nakushauri jaribu kutafuta management ambayo ina uwezo na inaweza kukufikisha hatua kubwa zaidi Konde Gang. Pia kukaa sawa na watu wanaopush kazi zako bro, hiyo itakusaidia sana. Sasa huyu Lemi Msangi akasema unatangatanga, umewashindwa wale, umerukia kwa Aslay. Kisa Mondi alimuongelea siku ile. Aya, endelea na drama. Mwingine akasema hivi, huyu Simba SC Tanzania akasema Makonde umekuwa kama dunga dunga hivi, kila mtu unataka ufanye naye collection au collaboration. Kazi kweli kweli. Wengine sasa hivi umeshindwa kuwaleta mjini wasanii wako, utaweza kwa huyo uliyeshindwa? Mmekata, mmedanganyana, mmekaa mmedanganyana, anaamini wewe ndio utamrudisha mjini. Mwingine akisema hivi, zimebakia siku huyu anaongea vitu gani? Kazi kweli kweli. Wengine akasema WCB milele amina. Sasa WCB inahusiana nini hapo? Kazi kweli kweli. Mwingine akasema jamani, wengine watu mbona wanatukana? Tembo na dingi mtoto. Mwingine bonge la cover mmetisha sana. Mwingine akasema kaka nimefurahi sana jana tumo huyu anaongea vitu gani tena? Anyway, mwingine kuna watu wanatafuta kiki ili kuzima lakini watashindwa. Anyway guys, so hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wanahisi, lakini nimepitia pia kwenye YouTube ya Aslay, kuna watu wakacomment pia wakasema hivyo hivyo kwamba Harmonize hajatulia, anahangaika kila msanii akiona tu anataka kutoka na yeye huyu anamvamia, anatembelea upepo wa watu. Anyway guys, kwa wewe unavyoona unaona vipi? Unaona ni kweli kitendo cha Harmonize kushirikiana au kufanya collab na kila msanii mpya ni sahihi au si sahihi eh? Basi comment hapo chini, usahau kusubscribe, kulike na kushare, sio guys?